George mume wangu, naomba asisumbuliwe au kuteswa au kulazimishwa kwa namna yeyote kwa sababu nilikuwa nampenda. Nimewachukua wanangu kwa sababu sitaki wateseke kama nilivyoteseka katika upweke wa kutisha. George mume wangu, hukujua ni kiasi gani nilikupenda nilipokuwa hai, lakini sasa unaelewa. Kwa afisa wa polisi, tafadhali usimchukulie mume wangu hatua yoyote kwa sababu hana hatia. Kwa mujibu wa maelezo yake aliyoandikisha kituo cha polisi hapo mnamo Aprili 3 mwaka 1978, ikiwa ni miezi miwili baada ya tukio hilo la mauaji, mtuhumiwa alieleza historia ya maisha yake tangu utotoni. Alieleza jinsi alivyoishi maisha ya tabu na mashaka baada ya mama yake kufariki, ambapo alilelewa kwa mateso na upweke na mama yake wa kambo. Mtuhumiwa alieleza maisha yao ya ndoa na mumewe yalivyokuwa na furaha na amani kwa kipindi cha miaka 2 tangu waoane, na jinsi maisha yao yalivyobadilika na ndoa yake kukumbwa na misukosuko isiyoisha. Alisema kwamba matatizo yalianza baada ya yeye kudai kwamba aliwahi kubakwa na kaka wa mmoja wa marafiki zake, na kutokana na kitendo hicho alimwambukiza mumewe maradhi ya zinaa. Hakuthubutu kumweleza mumewe kuhusu tukio hilo la kubakwa kwa muda mrefu. Alitunza siri hiyo, lakini baadaye aliamua kumweleza mumewe jambo hilo, jambo ambalo lilimletea matatizo makubwa katika ndoa yake mpaka.